Hapo kumaliza namba 6, 5, 8 hapo inawezekana, haiwezekani.
Ama kushinda hata ligi.
Haiwezekani. So hizi klabu ambazo kwamba Manchester kushinda ligi msimu ujao ni miujiza, ni miujiza na ni miujiza.
Hawezi kushinda ligi. Wewe tubebe hivyo hivyo, endelea kutubeba wewe, endelea kutubeba wewe, Endelea kutubeba, maanake kama ni kuwekeza.
Manchester United kubeba ligi msimu ujao ni ndoto, ni ndoto za Alinacha.
Haya sawa, haya sawa bwana. Ah, hey, kai kata.
Umeanza na kicheko. Ah, tuendelee. Umeanza na kicheko.
Wewe mtazamaji wa Barisa 101, karibu tena hapa wakati mwingine ambapo kwamba tunapatana hapa tunajadili mengi tu pale, lakini kwa sasa hivi nataka tuzame kwenye uchanja kuangalia masuala ya spoti. Kuna mengi tu ambayo kwamba yamefanyika, ligi zimeisha sawa, lakini yapo mengi tu ambayo kwamba yanafanyika sasa hivi, yanaendelea, si ndio?
Yanaendelea kimichezo. Yes.
Kuna masuala ya dirisha la uhamisho, unajua yule anakwenda wapi, yule anatoa wapi, yule anabaki wapi, unaona eh? Kuna wale ambao kwamba wanastaafu, unaona, umeona mtu mzima kule mwamba Modric
Nani? Alipewa bado, lakini ule umri wako unamruhusu kucheza.
unamruhusu kucheza. Ah, ndio hivyo tena, watu wanalia bana, machozi umeyaona pale Real Madrid bana.
Si mbaya. Kina nani? Mwamba yule kiungo fundi.
Fundi unaona eh?
Star wa inaitwaje? Outside the boot, lakini alikuwa hamshindi.
Ah, mm,
Anaitwa nani yule jamaa Mreno, Ricardo Quaresma.
mm, ah,
Huyo ndo mnyama wa outside the boot.
umeona? Aha, umeona eh?
Huyo achana naye. Lakini Luka Modric alifikia fikia, ana heshima kubwa.
Heshima yake iko pale pale.
Ashafika fainali ya kombe la dunia akapigwa 4.
Bwana we, karibu sana. Mimi niite Meza, na kama ulivyosikia watu na spoti zao, watu na michezo yao, watu na historia yao ya michezo.
Ndio. Wewe
Na mi bado mtoto mtoto
historia imetoka wapi? Wewe ukisema wewe ni mtoto mtoto ule kwenye nini?
bado ni mtoto mtoto kwenye haya kwenye hii hii
Kwenye nini sasa? Nini? Si useme hii ni nini? Tamka na mdomo wako. Wewe utaambie. Kwani mpira ulianza kufuatilia lini?
Mimi si kitambo sana, lakini kitambo.
Derby County wakiwa
Mimi usilete mambo ya Derby County, ushaanza mambo yako, ushaanza mambo yako sasa.
Ni kweli
Mimi sitaki bana, mimi sitaki maneno.
ni hapa, ni kweli ni hapa pwana mdomo. Haya, twende.
Mimi nimejitambulisha sasa, bado wewe.
Mimi kama kawaida ni mfalme wa bomba. Niko hapa kuhakikisha tunazungumza yale ambayo kwamba yatakufaa wewe kwenye michezo.
We leo amekuja na hilo we. Sijui nitoe miwani kidogo.
Toa alafu irudishe, maana muda si muda itarudi kwenye macho.
Oh.
Mbona wafanya fanya hivi?
So mtazamaji, kuna mambo mengi tu ambayo kwamba tumekwambia yamefanyika, yanafanyika, endelea kufanyika, lakini kitu ambacho kwa nataka tukizungumzie leo ni kuhusiana na vile vilabu ambavyo kwamba angaa vimepandishwa,
Wamepanda, hawajapandishwa, wale wamepigana wakapanda.
wamepanda okay, wamefanya bidii, wamerudi kwenye ligi, wamerudi, sio kwamba hawajawahi kuwa kwenye ligi, wamekuwako, lakini kwa sababu moja ama nyingine
Wakapanda. Wamerudi. Wamerudi. Hata kuna moja hapo ni walishuka na wakarudi.
wakarudi.
Burnley.
Burnley.
Burnley walikuja na Vincent Kompany akashuka nao akakimbia zake Bayern.
Shuka mara moja hapo.
Scott Parker amewarudisha tena. Scott Parker ameleta klabu tatu kwenye EPL.
Au sio? Mwamba yule jamaa eh?
Achana naye, kiungo fundi, lakini hakung'ara.
Au sio?
Sasa sijui utamhitaji kiungo fundi. Hakung'ara sana, ni kama Pep Guardiola alikuwa kiungo lakini hakujaliwa kung'ara.
Hakung'ara, lakini angalau saa hizi
Kwenye karia yake yote nafikiri amepiga bao 9 kwenye karia yake.
But angalau sasa hivi kwenye ukufunzi majina yao yanaingia kwenye kumbukumbu.
Ni fundi kama Scott Parker amepandisha klabu tatu, nafikiri Burnley hii, lakini kuna Fulham na kuna klabu nyingine.
Ushaona eh? Kwa hivyo majina yao yanakwenda kwenye kumbukumbu.
So Burnley ni kwamba walipanda wakashuka, wamepanda tena. Alafu
So amepanda Burnley, amepanda Leeds.
Leeds United alishuka ni misimu miwili ile iliyopita, so amerudi huu ni
Ile time season kama mbili zilizopita alivyorudi pale alikuja na mbwembwe sana, mimi nikampenda, japo hasimu, lakini nikampenda.
yes, alibaki kwenye ligi ile, alipandishwa na Anaitwa nani yule? Marcelo Bielsa, mkufunzi mmoja matata sana wa Argentina.
Alisumbua sana Leeds yule.
Baada ya miaka 16 ndio walikuwa wanarudi ligi, alafu wakaja wakabaki wakamfuta Marcelo Bielsa, lakini wakabaki huo msimu, wakabaki na msimu mwingine, alafu wakashuka. So tena raundi hii
They are back.
They are back.
Alafu sio Leeds United kama Leeds, unajua.
Leeds United kama Leeds United. Kumbuke huko ndiko alikotoka Raphinha anayekitesa pale Barcelona.
Bana.
Alafu kuna mchezaji mmoja anaitwa Harrison, yuko club fulani, sijui ni gani, pia alitokea huko huko Leeds United.
Alitokea huko huko the Leeds United.
Lakini timu nyingine ambayo kwamba imerudi, nimekuwa kwa muda mrefu na kopa kopa timu.
Wewe wewe wewe
Msimu ulioisha nimekopa Ipswich kwa sababu ya soka lao ambalo kwamba wanapiga.
wewe,
By the way,
alafu wewe uninunulie kwanza, ununue lunch leo, manake nimekuwa nikikuombeombea sana, ngoja, nimekuwa nikikuombeombea sana, nikasema sikukucheka, nilikuwa naomba sana, yani hawa Sunderland,
nunua lunch gani? Lunch ya nini? Si umeomba nirudi ili ije unicheke. Yeah. Yeah, back.
lakini wanasema wenyewe usiwaite Sunderland, the Black Cat, paka weusi, they are back.
The Black Cats. Tunakwenda kupata dabi sasa ya huko Newcastle huko.
Wewe
Magpies huku, Sunderland huku. Watatuelewa.
So swali ambalo kwamba nilikuwa nauliza ama tujiulize like labda kurudi kwa hivi vilabu the Black Cats, Leeds United bana,
Yes. Yes. Yeah. Miaka 8 nje ya ligi. Walienda mpaka wakafika League One.
mkapanda kaanza tena polepole
League One wakaanza sasa mpaka wakarudi Championship, alafu wakang'ang'ana Championship msimu jana vikashindikana.
Bana
So huu msimu hawa tena kwa kucheza finali ya playoff hawakurudi kama Burnley na Leeds, wale walicheza playoff ndio wakarudi.
Mjiangalie, mjiangalie sana kwa kubambanya babanya mbambanyo mbambanyo Sunderland.
Yaani ni almanusra. Lakini tumejipata. Tumerudi. Yes.
Anyway, so swali ni ambayo tunajiuliza ni kwamba ujio ama kurudi kwa hivi vilabu vitatu Burnley, Leeds, tunajua ni wanakwaga wasumbufu sana, lakini the Black Cats Sunderland, labda kutaleta mshawasha gani kwenye ligi ya EPL?
But si mshawasha vile. Tumeshuhudia klabu tatu zilizopanda msimu jana zote zimeporomoka zikarudi. Ni kwamba ili kuleta nguvu na ari ni kwamba aidha moja ya hizo klabu ama hata mbili zibakie kwenye ligi na moja iporomoke, lakini hizi Leicester, Ipswich na Southampton wakaenda.
Southampton wote wameenda.
Timu ambayo kwamba nilikuwa naionea huruma kidogo kwa hizo ambazo kwamba zimeshuka ni Ipswich.
Yeah,
Ipswich kwa sababu walikuwa wanacheza mpira wa kisasa zaidi, mpira wa kisasa, gonga nipe, gonga nikupe, shemeji nipe nione raha, ndio mpira ambao kwamba walikuwa wanaucheza.
kabisa. Mpira wa Amorim. Mbona upewe na shemeji anyway, eh?
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio inaleta ladha yake. So walikuwa wanaupiga huo mpira, so lakini nguvu ya kushinda mechi ambazo kwamba zinahitajika wao kuweza kusalia wakashindwa, kwa sababu wewe unampiga Chelsea, unampiga Spurs, si jambo la kitoto.
Ikashinda.
Unamsukuma Arsenal mpaka anapiga bao dakika za maajabu, anapata bao la ushindi kwenye mechi iliyoisha 4-3. Yani Man City ulimsukuma, yani unaona Manchester akang'ang'ana papatu papatu akatoka sare Old Trafford. So yani hao nawasikitikia kwa sababu walionyesha kwamba tunaweza, lakini mambo hayakuwa. So
Na mi hata nina imani kwamba watarudi next season, achana hii yenye inakuja, hiyo season hiyo ingine they'll be back, watarudi kama Delap.
kuna kitu, kuna wachezaji wataondolewa pale, kuna wachezaji watatoka.
Kwanza wanatamani aondoke kama leo.
So hiyo ndio inaleta tofauti. So ukiangalia hizi klabu ambazo kwamba zimepanda, mimi ni shabiki wa Sunderland kindakindaki, lakini nikwambie kwenye hizi klabu tatu, klabu ambayo kwamba ina hatari ya kurudi Championship ni Sunderland.
Ni Sunderland. Amesema mwenyewe
Klabu ambayo kwamba ina hatari kubwa unless mambo ya ni Sunderland.
kurudi walikotoka Sunderland. Why?
Kama watawekeza, kama unajua kuna watu waliowachukulia poa Nottingham Forest.
Walivyopanda tu wakaenda mbio wakajikusanyia wachezaji kwecha kwecha kwecha, 20 sijui na mbili wale wachezaji, wakaokota okota wachezaji ambao kwamba kwenye hizo klabu nyingine walikuwa wanaonekana ni reject, kina Elanga, kuna mmoja yule Hudson Odoi, unaelewa eh?
Yeah. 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 Odoi, yeah.
Kuna mchezaji gani mwingine alienda pale kwa mkopo alafu akarudi, na I think anaitwa nani, Ward Prowse pia alikuwa pale. So wakatengeneza timu ile na sasa wamekuwa a force to reckon, wazungu wanasema. Sipendi kutumia lugha ya Kimombo, lakini hapo niitumie sawa.
Usije ukameza ulimi.
Nusra wacheze Champions League, lakini wanacheza Europa League, wanakwenda kwenye mashindano ya
Yeah. Na wameleta ushindani mkali sana pale juu. Yeah.
makubwa, umeelewa? Hata walikuwa wametishia mpaka hawa Arsenal, lakini mwisho wa kwisha mapafu ya kutoa ushindani yakawa hayako. Sasa ukiangalia hapo, unamwangalia Scott Parker alipandisha Fulham, akawa na boronga, akachujwa kazi, Fulham ikabaki, yeye akaenda akafutwa kazi, lakini ameenda tena Burnley, ameipandisha Burnley.
Ameipandisha Burnley.
So
Nao Burnley pia nao hawana mchezo wa kitoto hivi.
ndiyo, lakini walishuka msimu jana, so wamerudi huu msimu, unaelewa? Yani ile nguvu ambayo kwamba iko huku juu, kaiangalia Everton. Sawa, Everton walikuwa wako relegation. Wolverhampton Wanderers, Wolves wale walikuwa wako relegation.
Walikuwa wako relegation zone.
Sawa, Crystal Palace walikuwa wako relegation, lakini mabadiliko kidogo ya wakufunzi, hizo klabu zote zikajiumbua na zikabaki zile zile tatu zilizopanda zikarudi.
Yeah. Zikajiepusha.
So experience ya namna ya kumaliza ligi, it's all what matters, na hilo ndio jambo ambalo kwamba linasumbua baadhi ya vilabu ikiwemo Arsenal. Mapafu ya kumaliza ligi pale mwisho ndio mushkil, japo huu msimu ndio hawakumaliza vibaya, lakini majeraha yao ndio ambao kwamba yaliwakosa.
Inakuwa tatizo.
Hata nashangaa kwa nini walimaliza namba 2 na mrundiko wa majeraha ambayo wamekuwa nayo.
Wamekuwa nayo.
So ukiangalia hizi klabu ambazo kwamba zimepanda, Burnley, Leeds, Sunderland, huku sasa hivi hakuna cha kitoto, kila mtu anataka kubaki kwenye ligi, hakuna mtu ambaye kwamba anataka kushuka ligi, watatu washuke.
Anataka kubaki kwenye ligi, lakini sasa ni lazima watatu. Sasa hapa
So ikiwa lazima watatu washuke, unajua wazi tu wadhaifu wa kwanza ni wao, wadhaifu wa kwanza ni wao, kwa sababu msimu jana walipanda wakashuka wale wale waliopanda.
wao waliopanda.
So ni kipi ambacho kwamba kitakuwa tofauti huu msimu? Ni kwa sababu lazima hawa wajitume, so kuwekeza. Burnley walishuka kwa sababu waliamini wachezaji wale wale ambao kwamba walipanda nao watakwenda nao.
Wataweza. Kumbe huku mziki ni mnene.
Ipswich the same thing. Leicester City wakafanya upuzi huo huo. Southampton wakafanya ujinga huo huo. Sasa si unaona wameporomoka, wamekwenda. So lazima ukija huku kwanza kuna hela ambayo kwamba unapata, lazima uwekeze.
Uwekeze.
Usipowekeza, hizi klabu za huku juu zote zinawekeza sasa hivi,
So kumaanisha basi ligi itakuwa moto sana.
ya ligi haitakuwa rahisi.
Itakuwa moto sana, itakuwa moto sana. Maanake ukimwangalia huyo aitwa nani, huyo bingwa tunamuita ni bingwa wa kubambanya bambanya, huyo Liverpool,
Bingwa kwa uchovu wa Arsenal.
na kwa uchovu wa Arsenal na uzembe wao pia nao ndio maana wamewafanya wale wako pale wako pale.
Ndio ndio maana yule anakuwa bingwa.
So itakuwa ni ligi kali. Alafu ukiangalia huyo Arsenal mwenyewe pia naye atakuwa anataka kuprove kwamba bwana, hii misimu miwili iliyopita hapana, mitatu iliyopita
Mitatu mbili mbili mbili.
this time round hamtatufanyia hivyo. Ushaona, watu watakuwa wanataka kujionyesha kwamba na sisi yeah.
Sasa unaona ni kuwekeza. Wewe angalia wachezaji wanaovumishwa nao, Victor Gyökeres, sijui Sesko, viungo kina Martin Zubimendi, lakini wanataka kumuhifadhi Thomas Partey.
Sasa ni kumaanisha
Yani unaona uwekezaji ambao kwamba wanafanya.
wanataka kuufanya
Nenda Liverpool, anaondoka Trent, anaitwa Trent Alexander Arnold, lakini wamemleta Frimpong kutoka Bayer Leverkusen, amemaliza namba 2 katika ligi ya Bundesliga, lakini hapo hapo wanamtaka Wirtz ambaye ameikataa Bayern Munich, anakuja huku.
Trent Alexander Arnold, yeah. Yeah. So
Unaelewa? So yani timu kila mtu anawekeza.
ni katika kupanga mikakati. Ukiangalia Man City pia naye pale Pep bado ataendelea kuwepo, si ndio?
Ni msimu kesho bado yupo.
Ushaona, yeye pia naye atataka kujionyesha kwamba niliteleza sana, lakini this time round simalizi kitoto.
Unaelewa? Rodri amerudi, lakini wanafukuzia kiungo kutoka AC Milan ambaye kwamba yeye ukimwona amemtaka wazi kuna vitu.
Unaona?
So hizi
Kuna Chelsea pale namba 4 pia naye namwangalia like ni sawa, hata kama ni achana naye, achana naye, si kwamba achana naye huyo, unajua amewekeza kwenye vitoto vitoto sawa, lakini yeye pia naye atataka kusalia kwenye UEFA Champions League ama hata kushinda chochote.
yule achana naye. Achana naye. Achana naye. Kuna timu kuna Kuna kuwekeza na kuna ile ya Chelsea.
Ushaona? Eh?
Ile ya Chelsea unajua,
Eh? Lakini kuna Manchester United naye ambaye kwamba anajikokota sawa, lakini ukumbuke kwamba hatokwenda kucheza ligi nyingi sasa hivi, so atakuwa na muda mwingi na makombe matatu, ushaona eh.
unaelewa, ana concentrate na makombe matatu: ligi, FA na Carabao.
So hata kama
Umeelewa? Hana pressure kubwa. So hiyo pia nayo inampatia liwe ya kwamba ataleta ushindani kwenye ligi, japo kumaliza namba 6, 5, 8 hapo inawezekana, haiwezekani, haiwezekani.
ama kushinda hata ligi
So hizi klabu ambazo kwamba Manchester kushinda ligi msimu ujao ni miujiza na ni miujiza.
hawezi kushinda ligi. Wewe tubebe hivyo hivyo, endelea kutubeba wewe, endelea kutubeba wewe, endelea kutubeba, maanake kama ni kuwekeza.
Manchester United kubeba ligi msimu ujao ni ndoto, ni ndoto za alinacha.
Haya sawa, haya sawa bwana, haya.
So hizi klabu ambazo kwamba zimepanda, Sunderland ni wawekeze kiukweli, kwanza wao, kwa sababu ukiangalia wao
Kuna brother Jude Bellingham pale
yuko kule, alafu sasa anavumishwa kwenda Bundesliga.
tena.
Wanamvumisha kwenda Bundesliga. Job Bellingham amepambana by the way mpaka klabu imepanda kwenye ligi, amekuwa akitamani kucheza ligi, hii ndio fursa imeshatokea. So kama ni mimi siwezi kwenda ligi nyingine, although pesa pia nayo inazungumza.
Bana, niende kule na huku sasa.
Harry Kane alitoka akakimbilia kule, ameshinda taji, hajawahi kushinda taji kubwa, ameenda kushinda taji lake la kwanza la Bundesliga. So ni uwekezaji. Wale wale wachezaji uko nao, ongeza watano sita ambao watakupatia experience. Kuna watu ambao kwamba watakuwa wanatoka kwenye hizi klabu nyingine.
Yeah.
Kevin De Bruyne anatoka, kuna kina Casemiro anatoka, ni kuja kukupatia experience, lakini wachezaji wako wako pale. So unaangalia wale ambao kwamba wako kule juu wanaachilia wachezaji kina nani, unachukua Garnacho yuko pale anaviziwa na ligi ya Serie A, kamchukue tu uje umweke hapo, mwambie nakupatia nafasi ya kucheza ligi tena, ataonyesha kina Elanga kwa amefanyaje, so amepigania pale.
Ya kucheza ligi tena. Yeah, naeleka amecheza mchezo mzuri alivyoenda Nottingham.
Hudson Odoi wameonyesha kwamba wanaweza na Nottingham imefanya vile ilivyofanya, so ni kuwekeza. So je, watawekeza? Hii historia kwamba umepanda kwenye ligi alafu wasema wale wale wachezaji niliopanda nao mimi wataniwezesha, haiweze.
Si hawa wamefanya klabu imepanda, hawa hawa
Huku maji ni tofauti, kuna maji ya kaunti, maji ya kitaifa na maji ya kimataifa.
maji marefu
Sasa haya ya EPL ni ya kimataifa, hata si ya kitaifa.
haya ni ya kimataifa. Kuna mahali unafika huwezi gusa.
Hauta nini. Sasa hivi tutakuwa na watu wa mapovu sasa hivi si, nakumbuka Derby County walishinda mechi moja tu msimu wa 2007 2008, mechi moja tu walimpiga Newcastle goli moja la kufa mtu msimu mzima.
Wahema.
Hiyo ndio mechi walioshinda.
Bye.
Sasa wanaweza wakaja hawa na mbona waliliangoa ni hawa Sunderland kwa sababu njia waliotumia
Watu wako na unajua wewe unakuaga na nini, unakuaga na ulimi mbaya. Sasa watu wako wenyewe, alafu tayari unawashuku.
tuna
No, ukianza kuwashuku hivyo basi hawaendi popote hapo.
ndo hali halisi ya mpira. Unazungumza mpira kwa jinsi unavyouona. Burnley wamepanda, wana mkufunzi ambaye wakufunzi wote waliopandisha hizi timu seti ni wabaya. Tatizo huku wanakokuja watu wamekubuhu, huku watu wamekubuhu, yani mizizi yani mtu ana miaka 5 Arteta amekuja yuko pale anataka hiyo ligi na hajaishinda.
Watu wamekaa pale hawashindi vikombe na wako hajashinda. Awe nani umpanda leo?
Sawa, wewe umekuja hivi ushinde. Wewe haya, Arne Slot amekuja msimu wa kwanza ameshinda, unafikiri atataka kuachia?
Wewe Mungu anakupendeleaje wewe?
Kuna Amorim amekuja katikati ya msimu amevurunda, ameharibu, unafikiri next season atataka tena haribu?
Itakuwaje? Right.
Kuna huyu Maresca alipewa timu akaambiwa bana ifanyie kazi timu, akafanya haya, alafu akaja akasema sitaki kubeba ligi, vikawa kweli, akamaliza namba ile aliyomaliza namba 4. So kwa kila mtu anajipanga.
Amerudi UEFA Champions League pale. So
So wewe ni nani uliotoka huko mchekechea uje hapa, umekuja vile vile ulivyokuja, utapigwa tu. Yani kupigwa huku, kupigwa ni constant.
yeah.
Sawa. So kama watashinda utapigwa, huku ni kupigwa.
Yani unapenda, unataka upigwe, utaki utapigwa.
Ona kama Spurs alimaliza vibaya, ukijapatana naye wewe atakupiga.
Ay, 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 ay.
Yani yeye atakuonyesha tu rangi ambazo kwamba sizo.
Okay.
So kikubwa ni waekeze kwenye rasilimali wachezaji, bila kuwekeza kwenye rasilimali wachezaji.
Hamna lolote.
Halafu kuna timu huko
Maanake hata kuna hizo timu zenyewe ambazo kwamba tunasema ni the big, unajua?
siku hizi wao mwaziita the big six, lakini wao ni the big four tu.
Unajua tena bado katika huo ukubwa wao na bado wanawekeza.
Na hizo big four na hizo big four sio Manchester kulingana na data ambayo iko
Tarehe 18 mtazamaji, mwezi wa 6 watakuwa wanatoa,
ndio hiyo. So hiyo
manake hapa tumetaja the big whatever, ushaanza tayari big, Manchester ametokea wapi?
fixture, yani the big four, Zilizokuwa zinajulikana, the big four zilizokuwa zinajulikana, big zinajulikana, the big four.
Zilizokuwa
Nasema hivyo ndio unielewe, na najua unaelewa fasihi. The big four zilizokuwa zinajulikana: Arsenal, Manchester United, Chelsea, Liverpool. The big four za sasa: Man City, Liverpool, Arsenal. Yani nasikia ugumu kutaja, lakini ni Chelsea.
Hebu toa mkono hapa Chelsea nini kwenda zako.
Si ndio wanaomaliza namba 4?
Angalia, naomba nani, naomba producer ukate hiyo video. Nishamaliza, nilikuwa sasa naondoka zangu hapa. Chelsea kitu gani? Angalia.
Si wamemaliza ama wamemaliza namba ngapi?
Can I go?
You go where? Yani ndio ukweli wa mambo.
Naweza ondoka jamani?
So hivyo ndivyo hali ilivyo.
Hakuna baba.
Mjitafute mkijipata, la sivyo mtakuja kushindana na ambao wanataka kuwa relegated.
Na wapi? Saa ngapi?
Sunderland hao Sunderland hao
Nani amesema? Ratcliffe ameanza kusafisha huko, alisema anasafisha, ameanza kusafisha mitaa.
sasa anasafisha, anapunguzia wafanyikazi hela, hana maokoto ya kutosha, anapunguza wafanyi, yani kitu ambacho kwamba anafanya anapunguza ili mradi kutengeneza faida, halafu aone namna ya kuweza kuleta wachezaji ambao kwamba ni stahifu kwenye klabu.
Anafagia huko, ameanza kwa wafanyikazi. Anapunguza punguza kila mahali. Wanatija, wataleta tija.
Sasa wewe unavokaa unaona kwamba tuamini kwamba sasa hivi mmempata Cunha. Haya, nani mwingine
Ana sign this week. Si kwamba tuamini, huyo yuko anakwenda kutia saini ya kandarasi ya miaka mingapi?
Ni sawa, si ndio? Tuamini kwamba
5.
mmempata Cunha, ehe.
Ni moja tu.
Yeah. Na mtanunua wangapi?
Si hata mtoto jamani huanza kutembea vipi bana?
Mtanunua wangapi?
Mtu hazaliwi tu na kuanza kutembea, anatambaa.
Remember kwenye maisha yako alikuwa Bruno Fernandes, hana tofauti na Cunha, sawa, lakini maisha yakawa yale. So lazima sehemu ziongezwe ongezwe.
Tunaongeza, ndio maana yule Ratcliffe kule ameanza kusafisha ili atengeneze huo mwanya wa kupata hizo hela, tununue wachezaji ambao kwamba ni wa maana.
Kikubwa ambacho mimi nitakwambia ilivyo kwa sasa, Spurs, Tottenham Hotspur, majirani wa Arsenal, na Manchester United, majirani wa Manchester City, hawana tofauti na Burnley, Sunderland na Leeds United kwa sasa.
Kikubwa.
Wakijitofautisha itawezekana.
Jitie moyo, jitie moyo,
Sio wamemaliza 10 na wamemaliza 15.
jitie moyo.
Oh, bahati nzuri mmemaliza 15.
Wewe endelea kutudharau.
Ah, sawa, mpaka mkirekebisha.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Siku ikifika heshima yangu mtaipata.
By the way, unajua tulikuwa tuzungumzie hiki kitu lakini hatukupatana kuzungumzia hiki kitu bana.
Kitu gani?
Nilikuwa nataka kuzungumza kuhusiana na hizi clubs ambazo kwamba zilipandishwa kwenda UEFA Champions League.
Yes.
That is Tottenham Hotspur and Chelsea, like their impact kwenye hiyo UEFA Champions League. Kwa sababu kuna watu wanaongea sana.
Niseme hivi. Liverpool walitolewa kwenye Champions League, right?
Yeah?
Lakini walibeba ligi.
Yeah.
Yaani naomba nieleweke. Liverpool walimaliza nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa mfumo mpya wa msimamo wa ligi ya klabu bingwa bara Ulaya. Walimaliza wa kwanza. Barcelona wakafuata, Arsenal, Inter Milan. Liverpool hakufika nusu fainali. Liverpool hakufika,
Akatolewa. Bingwa wa EPL hakufika,
sawa. Real Madrid mshindi wa makombe 15 ya ligi ya klabu bingwa akafanywa vibaya sana na Arsenal,
ambaye kwamba amekwenda bila chochote.
sawa, aliishia semi.
So Chelsea, Tottenham Hotspur
Unanielewa? Sasa yani ndio nakwambia hivi, yani unaona kuna vitu ambavyo kwamba ni vya
watafika popote.
Man City mwenyewe alimaliza namba za kucheza ushindani akatolewa na Real Madrid. Man City mwenyewe alimaliza namba tata huku chini kabisa. So Spurs labda wafanye mabadiliko ya timu.
Yeah.
Chelsea bado ni vile vile ambao nimekwambia hapa, kuna maji ya kimataifa, maji ya kitaifa na maji ya kaunti. Maji ya kaunti huwa ni ya hapa chini ya magoti, maji ya kitaifa ni ya hapa juu ya magoti, maji ya kimataifa huwa yamepita kichwa. Sasa yale maji kule
Kwa hivyo wasema kwamba Chelsea hawaendi popote. Umesikia?
si maji ya
Hamwendi popote.
sijasema hawaendi popote, yale sio maji yao.
Yani UEFA Champions League, yani kana kwamba sasa hivi ni kama wameharibu, yani ni kama kule kuharibu hiyo nafasi. Mimi by the way, I wish nani Aston Villa Aston Villa wamekuwako pale na wameonyesha uwezo wao.
Team walifika kota,
Yeah, wameonyesha uwezo wao.
umeelewa?
How I wish wangerudi alafu tukaona labda watafikia wapi.
Hata afadhali Nottingham wangeenda kuliko Chelsea. Si samahani, lakini afadhali Nottingham wangeenda kuliko Chelsea.
Poleni. Wao pia tuwaone sasa huku.
Although wataleta ushindani kwa sababu kule sasa hivi mfumo huu mpya unapangwa na guarantee kuna mechi tatu atafunga home and away.
Au Chelsea.
Spurs ndo kabisa kuna mechi kama nne.
Wajua wenyewe wanasema kwamba nyinyi mnatuambia nini bwana? Sisi tumekuwako kwenye UEFA Champions League bwana. Na tumeshinda haya makombe.
Sio hii, sio hii. Ndio maana nimekupatia mfano wa Real Madrid, ilibidi acheze playoff ndio afike robo finali. Real Madrid, Man City alishindwa kabisa, alicheza playoff akapigwa na Real. Man City, yani ndio ujiulize, kuna watu kule vichwa viliruka, au kina Arsenal hao, kina Liverpool hao, kina Barcelona hao, vichwa viliruka hao, yaani wao wanataka kushinda. Chelsea,
Chelsea. Anyway, mimi
Spurs. Na vitu vya kuongelea si Chelsea na Spurs kwenye Champions League bwana.
mtazamaji, mimi sio mimi nilosema. Bana, mmeambiwa Chelsea sio UEFA Champions League, sio maji yenu.
Bado si wale wange wasubiri wacheze Conference League final washinde, tuwapigie makofi sawa.
Spurs sio maji yenu. By the way, inaenda kucheza tarehe ngapi? Ni huu mwisho wa mwezi.
Sijui ni hapa hapa tu hata
Ni huu mwisho wa mwezi. Let me confirm before nani our producer kula anatunyoshia mikono.
tarehe 17, tarehe 17 ni hiyo watacheza.
Kabla twende tu nini bana, sijui wakasema conference Chelsea, wacha tu jamani, hapa hata nimebonyeza nini shuali.
Wao watacheza bana, hiyo watashinda, tuwatakie kila la heri na miujiza ya Mungu wanaweza wakashinda.
Lakini unaona chenye wame nini? Hata ni kesho.
Si ndio? Nilikuwa najua achezwa hii wiki.
Imagine, yeah, ni kesho tarehe 28 wanacheza na Real Betis.
Wanacheza na nani?
Real Betis.
Angalia, wanaweza likosa hilo kombe.
Eh? Ah, wacha bwana.
Hilo kombe.
Watu ambao kwamba wametoka Conference League wameruka Europa mpaka UEFA Champions League.
Nakwambia hivi, nakwambia uwezekano wa Chelsea kupoteza hilo kombe uko juu, na Antony ataichekelea Manchester United akishinda hiyo Conference League, atakuwa amefanya bora kuliko si wenu.
Unawachukulia kirahisi rahisi. Ah, Barisa bwana. Ah, ah, awacha. Ah. Ewe. Aichekele vipi bwana? Aichekele vipi na bado wetu bwana? By the way, kwanza tayari wameshaitwa na ule mkufunzi wao ule baba yetu kutoka Real Madrid ambaye kwamba sasa hivi mkufunzi wa Brazil.
Yup.
Tayari wameshakuwa Antony Mwita, Casemiro.
Amemwita ya, because Antony ameonyesha anaweza akiwa Real Betis, hajamuita kwa sababu ni Manchester, ni huko. So
Hawezi kuichekelea Manchester. Yeye bado ni player wetu. Cheni.
Chelsea wachezaji wote waliotoka pale Manchester walioenda kwa mkopo wote wamesinywa na club. Yaani kuna vitu vingine tuviseme.
Kwa heri, mimi nimetoka. Mi nimeenda.
Eh bwana we, subscribe, like na comment.
Mimi nimeenda.
Hii ndio Barisa 101.